Karibu wote, njoo tusifu Mfalme wa wafalme ametushindia.
Tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center.
King of Kings, Bereka Worship Center. Yesu ndiye Bwana milele, nguvu za Mungu zadhihirika, utukufu wake wajaa mahali hapa. Karibu abudu nasi. Bereka Worship Center. Yesu ndiye.
Amen. Amen. Nipe muda ambao Roho wa Mungu atakusudia. Nitakuwa ninatoka, tasoma vitabu karibu vitatu na nitakuwa nanena na mtu na tunaenda kwa kipindi kingine. Kutoka 3, soma 19 mpaka 21.
Kutoka 3:19 hadi 21.
Yes.
Biblia inasema, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Na watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Amen. Soma Exodus 11. 1.
Kutoka 11:1. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa.
Soma Exodus 6:1.
Kutoka 6:1 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Amen. Nataka ugeukie jirani yako, mwambie adui zako watakufukuza kwa kambi zao.
Kama haujui ndio masaa ya kuenda training ya hiyo, maana Bwana anaenda kusurutisha maadui wakufukuze
hata kwa mikutano yao, wakufukuze hata mahali wanaishi, lakini inaruhusika. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninapita kwenye kitabu hichi cha Kutoka, nikakutana na watumishi wa Mungu waitwao Waisraeli, taifa teule ambalo Bwana alijichagulia ili kwamba makusudio yake yakatendeke kupitia taifa hilo. Akaja akawa ndani ya taifa hilo, lakini kulikuwa na watu waitwao wa Misri wakiwa chini ya Farao, wakawa wanawatesa sana Waisraeli. Uliza mwenzako, umewahi teseka? Wakawa wanatesa sana Waisraeli. Uliza mwenzako, umewahi teseka? Wakawa wanawatesa sana Waisraeli. Ulizako mwingine, umewahi teseka? Wakawa wanawafanyisha kazi ambazo ni kazi za dhuluma, ambazo sio kazi za heshima. Maandiko yanasema walifanya miaka 480, 480 years, wakiwa chini ya mateso, wakiwa chini ya utumwa. Lakini ukikuja chapter 2, jamaa mmoja aitwaye Musa anazidi Kuzaliwa. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa ni kwa ajili ya maisha yako. Mtu hajanipata. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa ni kwa ajili yako wewe. Kuna kitu Bwana anaenda kusababisha kinaenda kuzaliwa ni kwa ajili yako. Pea mtu high five, mwambie kuna kitu kinazaliwa mahali ni kwa ajili yako. Mtu akazaliwa aitwaye Musa. Hiyo ni chapter 2 ya Kutoka. Ingia chapter 3. Mungu anamuita Musa, anamwambia ni wewe nitakutuma. Wacha nikwambie hata na wewe, ni wewe Mungu anaenda kukutuma ukafanyike mbegu ya ukombozi. Kama ni wewe sema amen ya kupasua miamba. Kama ni wewe sema amen ya kuvunja hizo vitu. Bwana anaenda kukufanya kuwa mbegu ya ukombozi. Mimi na ni mimi na ni mimi na ni mimi nitafanyika mbegu ya ukombozi kwa familia ya Weba. Nasimama kama mbegu ya ukombozi hata kwa mji wa Bungoma. Nasimama kama mbegu ya ukombozi hata kwa taifa la Kenya. Mtu aniamini bado, lakini natoa unabii juu ya mtu mmoja ndani ya ibada hii. Wewe ndio mbegu ya ukombozi. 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 Wewe ndio Mungu atatumia. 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 Kama sio wewe ni mimi. Mimi ndio Mungu atatumia. Nasema ni wewe. Bwana atatumia kama mbegu ya ukombozi. Jamaa aitwaye Musa ambaye alikuwa unqualified, hajui kuongea, hana kisomo, anafanya kazi kwa mama mkwe, lakini anaenda kuqualify a thousands of people waingie Canaan. Wewe uliona haufai, you are going to qualify many people waingie mahali wewe ambaye wanaona haufai, they are unqualified. Nimesimama kama mbegu. I am coming to qualify many people to enter their Canaan. Here. Mungu ungenipa mtu mmoja nimhubirie hii injili ya kwamba wewe ambaye unaonekana kuwa unqualified, kuwa unqualified, kuwa unqualified, kuwa unqualified, ni wewe Bwana anaenda kutumia uqualify watu maelfu na maelfu waingie Kanaani yao. Bila wewe hawataingia, bila wewe hawataingia, bila wewe hawataingia. Wewe mwenyewe unasema hukusoma, bila wewe hawataingia. Musa na kigugumizi, lakini ni tegemeo. Bwana kufanya tegemeo, Bwana kufanya tegemeo, Bwana na akufanye tegemeo hata na upungufu wako huu. Bwana akufanye tegemeo, tegemeo kwa jamii ya Ali, ufanyike tegemeo, maana kwako wewe kuna watu kadhaa watapata ukombozi. Pea mwenzako high five, mwambie pastor anakuambia wewe ni wewe unayeonekana the unqualified, utaqualify many people. Wakatutazama tu wakasema Pastor Manoki pamoja na Pastor Emma wako tuna kanisa la mabati. Roho wa Mungu alikuwa ananinenea usiku akisema, you look unqualified, but you are going to qualify many bishops in the many bishops in this village, many bishops in this city are going to be qualified through these servants of God. Niamini au siamini, ni Mungu ameninenea. We look unqualified, hatuna maprado, lakini kuna mabishop wengi wana survive Bungoma kwa sababu yako. You look unqualified, lakini wanaokuzunguka kwenye hiyo area wanaishi kwa ajili ya maombi yako. Mtu hajanipata. Wacha niambie kwa mtu mwingine, you look unqualified, lakini jamaa yenu imesimama na iko strong kwa sababu ya intercessory yako. I say, I say, I say, I say, they Unqualified is ready to qualify the many. They are unqualified. Ni wewe utawapeleka, ni wewe. Ni wewe utawafikisha kule, ni wewe utawaelekeza. Kama kuna mtu ananipata na aseme amen.
Kama uko ndani ya ibada hii na unaona wewe uko qualified, ni wewe nasema nitakufikisha.
I the unqualified. I the unqualified. I the unqualified. Mimi mwenye wametusi, mimi mwenye wamedharau huko.
Ni mimi Mungu ananituma nisimame kwenye mti wa mkaa, na hao watu watakuwa qualified through me, through you, through you, through you, through you, through you, through you. Kupitia wewe ndio watu watanunua mashamba, ndio watu watainuliwa, ndio watu watajenga, ndio watu wataishi kwa hiyo plot kwa sababu yako. Mtu aseme amen, mtu aseme amen, mtu aseme amen, mtu aseme amen, mtu aseme amen. The unqualified is about to qualify the qualified.
Ah, hii kizungu iliendei wengi. The unqualified is about to qualify the qualified. Transistor kwa wengi. The unqualified, huyu ni msomi, huyu ni professor. The unqualified is about to qualify the qualified. Wanalinga wana gari, lakini hawana mafuta. Wanalinga wana pesa, lakini hawana neema. Wanalinga wana vitu, lakini hawana kile ambacho Bwana
Ah, hey, Jumapili ijayo inaenda pesa hii, lazima wasikie. Wanakuringia wako na biashara kubwa, lakini kuna kitu inside you ambacho hawana, na bila hiyo kitu hawawezi fika Kanani yao. Nasema bila wewe hawatafika.
They are qualified. Is about to qualify the qualified. Hii ifike Kimilili, hii ifike mahali naishi, hii ifike Ranje mahali nafanya kazi. Kuna watu wana madigrii, mimi niko tu na diploma.
But the unqualified is about, sikia vile inakuja we,
Na mtu anasemaga kwa TikTok,
is about to go down. Mimi nasikia kinguvunguvu, the unqualified is about to qualify the qualified. Ambia mwenzako wamai kudharau isikutie wasiwasi. Wamai kutoa nje ya mikutano zao isikutie wasiwasi. Hiyo mganda yao haitaendelea mpaka wakutafute, mpaka wakutafute, mpaka wakutafute. Watatoroka na pesa za watu mpaka waulize Jenita alienda wapi. Watatoroka na vitu vya watu mpaka waulize kwa hii mganda kuna shida. Kumbe walifukuza mafuta, kumbe walifukuza the unqualified. Who is to qualify the unqualified?
Wewe hujawahi fukuzwa. Acha nihubirieka.
Walifukuza mafuta, hawatafanya chochote bila wewe kufika. Angalia mtumishi wa Mungu Daudi, yeye yuko tu Kewa, anachunga tu mbuzi zake na kondoo zake, lakini vitu vikanyamaza, vitu vikasimama kwa sababu mafuta haijafika. Kuna mtu nanenea kwenye ibada hii, vitu vinaenda kusimama, vitu vinaenda kusimama, vitu vinaenda kusimama, vitu vinaenda kusimama, vitu vinaenda kusimama mpaka ufike.
Unaindula macho, unafikiria nafanya jokes mpaka ufike Agi. Mpaka
Watangoja.
Lazima mtu hapa atangojwa, hata kama wako na haraka aje, itabidi wakungoje. Hata kama ni emergency ya namna gani, itabidi wakungoje, because I carry what will qualify you kuingia Kanani yenye mnataka. Mtu na apewe haya mafuta ninayoyahubiria mchana wa leo. Mtu na apewe haya mafuta ninayoyazungumzia mchana wa leo. Mtu na angukiwe na haya mafuta. Haya mafuta yaingie ndani ya moto. Haya mafuta yaingie ndani ya moto. Pokea haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta. Piga nduru useme amen.
Chapter 4, Mungu anaingia, anamwambia chapter 3, kisha anamwambia Musa, ni wewe nimekuchagua, enda ukomboe hao watu, na najua Farao yuko. Ambia mwenzako, najua Farao yako, na tena nitamfanya awe mgumu. Lakini sikia, kuna vile naenda nikumchokoza, naenda kumfanyia vituko zangu. Hiyo ndio ilikuwa topic ya ujumbe wangu. Bwana anataka kufanya vituko kwa maadui. Bwana anataka kufanya vituko kwa maadui. Ambia mwenzako, Bwana anataka kufanya vituko. Anasema na ninataka nifanye kwa mkono wangu ulio hodari, mpaka watakuachilia, mpaka watakuachilia, mpaka watakuachilia. Leo ndio wiki imefika ya maadui kuchoka na wewe. Maadui lazima wachoke na wewe. Maadui lazima wachoke na wewe. Maadui lazima wachoke na wewe. Wanaofuata biashara yako, waambie hii wiki mnachoka na mimi. Wanaofuata huduma wako, waambie hii wiki mnachoka na mimi. Ni wiki ya maadui kuchoka.
Sikia,
Anasema naenda kufanya maandiko inasema,
nami najua ya kuwa yuko mfalme wa Misri, hata wapa ruhusa muende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote. Ajabu za Mungu, vituko. Mungu na afanye vituko hii wiki, afanye vituko kwa maadui zako ambao wamechezea jamii yako, ambao wamechezea ndoa yako, ambao wamechezea huduma wako, ambao wamechezea maombi yako. Bwana ainushe vituko vyake, aanze kuwafanya vituko. Farao aliona vituko vya Mungu, akaanza akamtupia na chura, chura wakamtesa, akaingiza hizi, hizi wakamtesa, akaingiza zingine, vitu vikaanza kufanyika. Na hii wiki maadui zako waone vituko vya Mungu, waone vituko vya Mungu, waone vituko vya Mungu waliokutesa wewe, waone vituko vya Mungu. Vituko vya Mungu vianze kuwakoroga, vianze kuwachanganya, vianze kuwakoroga, vianze kuwachanganya. Naye Bwana akasema, na nyinyi mtatoka na hamtatoka mkiwa tupu.
Hakuna mtu atatoka kwa mikono ya Farao tupu. Kama alichukua pesa zako, leo anakupea. Wewe uamini. Kama alichukua pesa zako, leo anakupea. Vituko vya Mungu huwezi stahimili. Mungu siafanyeko vituko kwa maadui zako. Mungu siafanyeko vituko.
Wanachoma mahindi, wanaona karai inabadilika na wanashangaa hii ni majini ama ni nini? Mungu naanza vituko kwa maadui za moto walio ndani ya ibada hii, hata mahali wamekaa mchana wa leo,
Mungu ameanza vituko. Anataka kufanya ajabu zake zote. Huyu akasimama na nyoka zake.
Akaita watu wake, akaita waganga wake, akasema nyosheni fimbo zenu chini, zibadilike zikuwe nyoka. Hao ni waganga zaidi ya mmoja, wakaruka chini, wakarusha fimbo zao chini. Hizo ni vituko vya Mungu. Lakini Mungu akamuuliza Musa, uko na nini kwa mkono? Ni hii fimbo. Nyosha hiyo fimbo na wewe pia, nataka kuwaonyesha vituko vyangu. Nyoka ni karibu 60 sijui, lakini yako moja rusha. Musa akarusha fimbo yake, ikawa joka kubwa, ikakula joka zote ambazo zilikuwa ni za waganga wa Misri. Kuna vituko Mungu anaenda kufanya. Hao wa kwenu wanajifanya hao ndio wanajua vituko. Leo waoneko vituko vya Mungu. Leo waoneko vituko vya Mungu. Kuna wamama mkwe wanajifanyanga hao ndio wanajua vituko, hati wanainulia watoto wako marinda walaaniwe. Leo natuma Mungu afanye vituko kwa huyo mama mkwe, kwa huyo mama mkwe, kwa huyo mama mkwe, kwa huyo mama mkwe, vitu vyake vimrudie mwenyewe.
Kumbe Mungu pia anaweza fanya vituko. Kumbe Mungu pia anaweza fanya ajabu zake zote. Wewe amefanya ya kwanza. Don't give up. Kuna zingine zinakuja. Alitembea 4 na 5. Ilikuwa ni vituko tu vya Mungu. Ikafika 6.
Akamwambia Musa, sasa sikia, nataka nikuonyeshe, nataka uone na macho jinsi naenda kukutendea.
Mungu ananena na mtu kwenye ibada hii. Leo baada ya ibada hii utaona kwa macho jinsi naenda kukufanyia, jinsi naenda kufanyia maadui zako. Hatafanya usiku kama umelala, anakuja mchana my friend, anakuja kama umekaa vile umekaa hivi, anataka afanye vituko ukiona, anataka ushuhudie. Kuna vituko vinaenda kufanyika na utaona.
Chapter 6 verse 1. Anamwambia Musa, sasa ngoja uone mambo ambayo nataka kufanyia. Ngoja uone.
Ambia mwenzako ngoja uone. Hii wiki mtu asipotoa nguo atembee uchi kwa plot.
Nasema hii wiki mtu asipotoa nguo atembee uchi kwa plot, utakuja kuniambia kuna kitu Bwana anaenda kutenda na utaona na macho.
Utajuaje Mungu ni wa kulipiza kisasi? Akilipiza kisasi wakati umelala. Yeye si mwanadamu.
Atafanya ukiwa alert.
Musa we. Mimi na imagine saa zingine nimekaa peke yangu nasema nasikianga vizuri mama yangu na baba yangu wakiniita. Kuna baba yangu akaangalia tu baada ya niite. Sasa baba nitikie mama anaita M wewe.
Nasikia baba ameniita. Na sasa na imagine na baba yangu wa mbinguni masaa ananiita nikiwa katikati ya vita, na ananiita binti yangu Emma, usiwe na wasiwasi, nataka kuinua vituko katikati ya maadui, nataka kuinua ajabu katikati ya maadui zako. Na Bwana atendee mtu mmoja kwenye ibada hii, uone vituko vya Mungu akilipisha adui yako.
Bwana Yesu asifiwe. Akateremka 8 ni vituko vyake tu. Akakuja 9. Akakuja 7. Akamwambia Musa, sasa wewe nitakufanya kuwa kama Mungu. Penye unatembea. I carry the glory of God. I carry the power of God.
I carry the grace. I carry everything my father has. You joke with me, unakutana na fire. Yeye ni moto
Anakufanya kuwa thamani. Unakomana vitu na zinafanyika. Niliwaambia niko na ushuhuda yenye siwezi sema sana. Niko na ushuhuda ya ajabu. Ya ajabu. Kwa watu yako ya ajabu. Ni ajabu. Hata nikikwambia wewe unafungua mdomo useme ya ajabu. Kwanza Mungu anangojanga nichanganyikiwe nifike mwisho. Nilikuwa naambia hivi, mimi saa hii nikienda nasema naenda jikoni, najipata kwa mlango ya babu. Okay. Nilikuwa naenda jikoni. Hapo ndipo anaingilia.
Akuonyeshe yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi chapter 8 anafanya vituko, chapter 9 bado anafanya vituko, 10, 11 anamwambia Musa, sasa imebakia pigo moja tu.
Hii sasa ndio nilikaza. Sasa imebaki pigo moja.
Nimefanya vituko vingine, sasa imebaki pigo moja. Ukisoma 12, hiyo pigo ni damu ya Yesu. Leo nataka nitume radi ya damu ya Yesu juu ya maadui zako. Natuma hii pigo, pigo ya damu ya Yesu, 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 pigo ya damu ya Yesu kwa wale wanakuendea madawa, pigo ya damu ya Yesu kwa wale wanakutumia majini, pigo ya damu ya Yesu kwa wale wanakutafuta, pigo ya damu ya Yesu. Hii ndio pigo moja iliyosalia, pigo ya damu, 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 damu ya Yesu iwapige, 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 iwapige hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, hao wenye madawa, hao wenye majini. Hii pigo, hii pigo, hii pigo, hii pigo, wapigwe. Mesalia pigo moja ambayo hakuna mchawi anaweza survive, hakuna mganga, hakuna adui anaweza survive. Wacha nitume hii pigo, nataka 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 nitume hii pigo. Yeyote alijigusa kwa maisha yako, natuma hii pigo, pigo ya damu ya Yesu, pigo ya damu ya Yesu, pigo ya damu ya Yesu. Natuma hii pigo, natuma hii pigo, natuma hii pigo, natuma hii pigo. Yeyote alijigusa kwa hii ndoa, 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 hii pigo, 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 pigo ya damu, pigo ya damu, pigo ya damu, pigo ya damu, wapigwe, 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 wapigwe hawa, wapigwe hawa, wapigwe hawa, wapigwe hawa, wapigwe hawa, wapigwe hawa, hawa wa kwenu, hawa wa kwenu, hawa wa kwenu, hawa wa kwenu, waanze kupigwa, waanze kupigwa, waanze kupigwa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, pigwa, pigwa na damu ya Yesu, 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 pigwa na damu ya Yesu. Nimekufikia, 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 nimekufikia. Wewe Farao, wewe Farao, achilia, achilia hii maisha, achilia hii ndoa, achilia hii ndoa, achilia hii ndoa. Kuna hii pigo ya damu ya Yesu. Natoka na hii ndoa, natoka na hii ndoa, natoka na hii ndoa, natoka na hii ndoa, natoka na
Natoka na hii ndoa, natoka na hii ndoa, natoka na hii ndoa, natoka na hii ndoa, natoka na hii siache, natoka na hii ndoa, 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 natoka na hiyo ndoa, natoka nayo, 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 natoka nayo. Wewe Farao, hii pigo hautaiweza, hii pigo hautaiweza, hii pigo hautaiweza. Pigo ya damu, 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 damu ya Yesu, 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 inawapiga wote, inawapiga wote, inawapiga wote, inawapiga wote. Hiyo jeshi ya maadui, hiyo jeshi ya maadui wanapigwa. Kuna mtu amekataliwa na Farao muda mrefu, hali imekataa kutoka, hali imekataa kuenda. Umeiombea sana, umefanya kazi sana, lakini huoni matunda. Leo kuna pigo moja. Inua mikono yako, funga macho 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 yako. Inua mikono yako juu. Wacha kushughulika na wengine, shughulika na yako. Omba na wewe pia, Bwana ahusike. Kuna pigo moja Bwana anaenda kuachilia, Bwana anaenda kuachilia. Funga macho yako.
Tunainua jina lake juu.
Karibu wote, njoo tusifu
Bereka
Mfalme wa wafalme ametushindia.
Hapa.
King of Kings, Bereka Worship Center.